Saras Shemdoe anakuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma, anachukua nafasi ya Bwana Hassan Bende ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, anachukua nafasi ya Profesa Elisante Ole Gabriel. Nimemteua Bwana Andrew Wilson Masawe kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Nimemteua Profesa Elisante Ole Gabriel kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi upande wa mifugo, baada ya aliyekuwa katika nafasi hiyo Dr. Mashingo kustaafu kwa kutimiza umri wake na kufanya kazi zake vizuri sana katika wizara hiyo. Nimemteua Dr. Jim James Yonazi kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano upande wa mawasiliano, baada ya naibu katibu mkuu aliyekuwepo naye kutimiza umri wake na kustaafu, na nampongeza kwa kazi nzuri. Nimemteua Bwana Edwin Paulo Muhede kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Wengine wanaendelea na nafasi zao kama ilivyo, kwa hiyo sikufanya mabadiliko maeneo mengine. Kuhusu mabadiliko kwa wakuu wa wilaya, tumekuwa na nafasi ambazo zimekuwa wazi za wakuu wa wilaya ambazo zilitakiwa kujazwa, lakini pia wapo wakuu wa wilaya ambao wamepata promotion ya kuwa wakuu wa mikoa na wengine kuwa marasi, lakini wapo pia wakuu wa wilaya wengi tu ambao wamestaafu kwa umri. Kwa hiyo nimeamua kujaza hizo nafasi, lakini na kufanya mabadiliko machache. Hivyo niliowateua wakuu wa wilaya ni kama ifuatavyo. Bwana Jerry Cornel Muro anakuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Bwana Frank James Mwaisumbe anakuwa mkuu wa wilaya ya Longido, anachukua nafasi ya Bwana Daniel Godfrey Chongoro ambaye anahamishiwa wilaya nyingine. Bwana Patrobas Katambi anakuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Bibi Mwanahamisi Athumani Mkunda anakuwa mkuu wa wilaya ya Bahi, anachukua nafasi ya Elizabeth Simoni Kitundu ambaye amehamishiwa wilaya nyingine. Bwana Daniel Godfrey Chongoro aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido nimemhamishia wilaya ya Kinondoni. Bibi Sara Msafiri Ali aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hanang nimemhamishia wilaya ya Kigamboni, anachukua nafasi ya Bwana Hashim Shaibu Mgandira ambaye nimempangia wilaya nyingine. Bwana Saidi Mkumba anakuwa mkuu wa wilaya ya Bukombe, anachukua nafasi ya Josephat Paulo Maganga ambaye amehamishiwa wilaya nyingine. Bwana Josephat Paulo Maganga anahamishiwa wilaya ya Geita, anachukua nafasi ya Herman Clement Kapufi. Kanali Patrick Robert Songea anakuwa mkuu wa wilaya ya Chato, anachukua nafasi ya Shabani Athman Ntarambe ambaye amestaafu. Bwana Rashid Mohamed Mwaimu anakuwa mkuu wa wilaya ya Kyerwa, anachukua nafasi ya Kanali Shabani Irungu Lisu. Kanali SM Anange anakuwa mkuu wa wilaya ya Kasulu. Luteni Kanali Mikaeli Masalama Ngayalina anakuwa mkuu wa wilaya ya Buhingwe, anachukua nafasi ya Brigadier General Michael Elisha Gaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Lengai Ole Sabaya anakuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Bwana Hashim Shaibu Mganderwa anakuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa, anachukua nafasi ya Bwana Joseph Joseph Mkirigiti ambaye amehamishiwa wilaya nyingine. Bibi Elizabeth Simoni Kitundu anakuwa mkuu wa wilaya ya Babati, anachukua nafasi ya mkuu wa wilaya Raymond Heronimi Mushi ambaye amestaafu kwa umri. Bwana Joseph Joseph Mkirikiti anakuwa mkuu wa wilaya ya Hanang, anachukua nafasi ya Sara Msafiri Ali ambaye amehamishiwa Kigamboni. Bibi Mary Priska Wilfred Mahundi anakuwa mkuu wa wilaya ya Chunya, anachukua nafasi ya Bibi Rehema Manase Madusa. Bibi Kisa Kasongwa anakuwa mkuu wa wilaya Ya Korogwe. Naona nimemaliza, lakini namaliza kwa wakuu wa wilaya zile nafasi zingine ambao sikuwataja wanaendelea na nafasi zao kama kawaida. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.